Habari za asubuhi, karibu sana katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyoandikwa leo Agasti 17, 2024 kutokea nchini Tanzania. Na moja kwa moja na kamata gazeti Nipashe mkononi mwangu kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika mshtuko CCM kumchangia fedha Lissu, Chadema yavuta subira, wachambuzi wa siasa wadai kuna kitu nyuma yake, mwenyewe asema. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe asubuhi hii ya leo. Ummy Mwalimu atoa neno kutoswa baraza la mawaziri. Matunda vyakula vinavyouzwa kando ya barabarani ni hatari kwa afya ya walaji. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Nipashe asubuhi hii ya leo. Serikali ya baini shida matumizi mabilioni ya CSR migodi ya madini. Hamisa Mobetto sasa mwendo wa mikorogo. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe asubuhi hii ya leo. Uongozi TRC wacharuka ripoti ya TAKUKURU hujuma mapato ya treni za SGR. Makonda aonekana aibukia mradi wa uwanja wa ndege jijini Arusha. Habari kamili unaipata katika gazeti hili la Nipashe asubuhi hii ya leo. Ni baada ya siku 32 za mkuu wa mkoa wa Arusha kutokuonekana. Kamata gazeti hili leo Agasti 17 uweze kufahamu zaidi kile kilichoandikwa hapo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Mwananchi. Gazeti hili limeandika virusi vya homa ya nyani vinavyoenea kwa ngono. Makonda ataka jengo la abiria Kisongo liishe. Habari kamili naipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi asubuhi hii ya leo. TAKUKURU yaiamsha TRC hujuma za abiria. Sakata hili ni kuhusiana na kile ambacho meneja wa TAKUKURU alikitoa kuwa kuna baadhi ya abiria wanapanda kwa shilingi 1000 kutokea Dar mpaka Dodoma. Kwa undani wa taarifa hii, kamata gazeti Mwananchi, nenda katika ukurasa wa 4. Habari hiyo imeandikwa hapo kwa undani zaidi. Na kamata gazeti lingine mkononi wangu, gazeti Habari Leo, kupitia kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika mbaloni wakitorosha mbolea ya ruzuku nje. Viongozi wa dini, uhuru wa kuabudu usitumiwe vibaya. Tanzania Cuba zajadili kushusha bei ya dawa. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Nchimbi, amani iliyopo haijaokotwa jalalani. Tanzania kutumia vyema soko la umeme kikanda. Namna gani ambavyo Tanzania imepanga kutumia soko hili? Kama gazeti Habari Leo uweze kufahamu zaidi kile kilichoandikwa hapo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Zanzibar Leo, kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa kutokea visiwani Zanzibar. Gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi kufungua tamasha la Kizimkazi. WHO yaonya ongezeko la ugonjwa wa kipindupindu. Tanzania itaendelea kupigania amani. Haya ni maneno ya Balozi Kombo. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Viongozi ziimarisheni jumuiya za CCM. Haya ni maneno ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango jana jijini Dodoma.
Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Uhuru, kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika Dr. Mpango, CCM itasimamia haki. Spika Dr. Tulia atangaza neema kwa wajasiriamali. Neema gani hii aliyotangaza Tulia Ackson? Kama gazeti Uhuru, nenda katika ukurasa wa 4. Mhasibu akiri kuiba jezi 2 za Simba. Habari kamili unaipata pia katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Uhuru asubuhi hii ya leo. Rais Samia kupokea kijiti asasi na SADC, wanadiplomasia wanena. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru. Daa ya pewa 5 kwa kasi utekelezaji wa miradi. Kamata gazeti hili, nenda katika ukurasa wa 5 uweze kufahamu zaidi. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti wa Machinga asubuhi hii ya leo, kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika Rais Samia anafanya umeme kuwa si anasa. Haya ni maneno ya waziri wa nishati na naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Biteko. Tanzania kufuta historia ya vijiji kutokuwa na umeme kata ya vijiji 12318, bado vijiji 151 tu kufikiwa na umeme. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Wamachinga. Mpango waagiza viongozi Dodoma kutafutia ufumbuzi migogoro ya ardhi. Waziri Kombo asisitiza amani usalama kanda ya SADC. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Wamachinga asubuhi hii ya leo. Bodi ya mkonge kugawa mashine kwa wakulima wa mkonge. Kamata gazeti wa Machinga, nenda katika ukurasa wa 5 uweze kufahamu zaidi kile ambacho kimeandikwa hapo. 7 jela miaka 30 kwa ubakaji na ulawiti. Makonda aagiza kukamilika ujenzi jengo la abiria uwanja wa ndege jijini Arusha. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Wamachinga. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Mwanahabari. Gazeti hili limeandika Dr. Mpango ataka ufumbuzi migogoro ya ardhi, aiagiza serikali ngazi ya mkoa wa Dodoma kulipa kwa ardhi iliyotapeliwa na utekelezaji wa mgawanyo wa asilimia 70 kwa asilimia 30. IGP Wambura asisitiza nidhamu weledi kwa askari polisi. Wananchi watakiwa kutunza miundombinu ya umeme. Makonda arudi kazini, aagiza jengo la abiria uwanja wa ndege Arusha kukamilika. Habari kamili unaipata katika gazeti hilo la Mwanahabari asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti la mwisho, gazeti Mwanaspoti mkononi mwangu, kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika nobody can stop Lege. Mbele yake anaonekana picha ya Awesu Awesu. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwanaspoti asubuhi hii ya leo. Mtamkaba nani? Mastaa Yanga waitisha Vital O. Kwa undani wa habari hii kama gazeti hili la michezo asubuhi hii ya leo. Na mimi kufikia hapo sina la ziada katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyoandikwa na kuchomoza asubuhi hii ya leo kutokea nchini Tanzania.